Hodi hodi bana basalasala.
Mpenzi mfuatiliaji unayependa kufuatilia maisha yangu japokuwa hayakuhusu, karibu tena katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Nipo na moja kati ya wasanii nguli na wakuu sana wa kuheshimiwa sana wa nyimbo za asili. Sitopenda kumtaja, naomba ajitambulishe yeye mwenyewe.
Budagala.
Kwa haraka haraka, mtu akisikia jina Budagala anajua nani?
Nianze na historia, msijesema nimepotea. Nina simulia ya dunia, mwenzenu niliyoyapitia.
Historia tutaki. Historia hata sisi tumesoma darasani bwana. Hebu sikia. Kwenye kumbukumbu yako ya maisha ni tukio gani ambalo huwa unalikumbuka mpaka leo hii?
Ulu balila bana ndeyitogwe nzala mwaka 97.
Kwamba 97 kulikuwa na njaa sana. Halafu nini kikatokea baada ya hapo?
Mwaka 97, ogegelikiziyala, ubaba akapela, kaya yakwe ulekasaka, na lelo tutamonaga, tukigwaga ali Lushashi, ukwene otolile nkima ngikulu.
Ah, mshua akajikataa bwana.
Ubaba wakatuleka, katoli badobado, ubaba uja Mshashi, angugeke kwena butaka, yali wiki, nose mwaka, ubaba biana kwiza, umayo wakaluha, shibando limilijaga.
Njaa sio masihala, life gumu, eh? Tupambane wanangu, tuhaso, eh? Maisha sio mchezo mchezo haya. BHUDAGALA, tuendelee.
Mjini nalisamu nene. Amba mbuna shoke ku kijiji.
Wewe utakuwa umelogwa, eh. Unahamaje mjini yani? Watu wa huko wako vijijini huko wanahangaika, wanahaso, wanahangaika na mashamba huko, wanatamani wauze hata ng'ombe waje mjini, alafu wewe unasema eti mjini nahama kirahisi rahisi tu, eh? Una sababu za msingi?
Igalama shanilemelile badugu bane.
Hii mpya. Ko mwanaume unakimbia gharama mwanaume, eh? Unakimbia matumizi. Ko, bora nini?
Amba mbuna shoke ku kijiji.
Kwa wewe kilichokushinda hasa hasa mjini ni nini? Gharama za kuhonga wanawake au gharama za kukizi familia?
Kila lushiku nakufunyaga gharama.
Kwa wewe unaona kuwa unatoka kila siku unaacha hela ya matumizi ya asubuhi, unatoka unaacha hela ya matumizi ya asubuhi, unaona ni kazi sana. Kwani unaishi kwenye mazingira ya namna gani? Unaishi kwenye nyumba ya aina gani, ikoje ikoje, yani mpaka unaona kila kitu kinakuwa ni kigumu kwako? Hebu niweke wazi.
Napangile chumba chite na sebule.
Yaani umepanga chumba hakina hata sebule. Hicho chumba kitakuwa na dirisha, hata dirisha kweli la kuingiza hewa ndani?
Ulo giki natatulili pazia, iliso kushoshiwa ni senge.
Hapo lazima uaibike. Kwa hiyo kwenye hicho chumba ambacho hakina sebule, ndani kuna nini na nini? Vitanda vipo? Vyombo au na vyenyewe hamna?
Bulili na meza bulimo mama na kakochi chene na kekeleja.
Alafu wewe unajilizaliza tu. Wewe unaonekana hujaoa wewe. Unaonekana hujaoa. Basi, whatever, achana na hiyo. Hebu imagine, unaishi kwenye chumba kisichokuwa na sebule. Imagine amekuja ndugu yako au amekuja mkwe wako kukusalimia na akapanga, akasema analala. Huwaga unafanyeje fanyeje?
Banulu bizaga kukesha, ichene usaga kana maganiko. Ulo bitana giki tulilala, ene bali ni majinghinda. Akiza na mayo bokwa kukesha, bakosha saka na litsuguma. Ulo nalola mayo nati na chumba, ilelo tulila likunya. Tulilole kineno mayo boko, ulo giki tiyo tulamishe.
Kweli tembea uone. Kwa maisha hayo, sisi unatuambia nini au unatushauri nini sisi?
Bazenganwa bane na wikoke, gitumo naliluwe lunene. Abangi kaning'we mdebile shiulu biza mjini batitogagwa.
Unataka kusema kwamba mjini kila kitu ni
kila shene mjini gharama.
Kwani wewe huna ndugu mjini hapa kukusaidia vitu vidogo vidogo kama matunda unakuwa nakupa tu bure eh?
Nulu ukageme kusungula inyembe ng'wa munhu, ukugabona maduki. Mpaka uje na hela.
Na hapa mjini upo kwa muda gani?
Kanose kanakwije myaka emujini natubona kisolobo. Bana bane kanose kababiya ikitukumaga batumukumana. Kila lushiku kishiwa kwa shikamo, aliyo nalisabu nene.
Ah, we mshenzi kabisa. Sasa wewe umekuja mjini na watoto ili hali hujatoboa bado eh? Huoni kama watoto utawakondesha hao eh? Alafu kila siku wanaongea Kiswahili, wanashindwa kujua lugha ya nyumbani. Si wapeleke kwa babu zao huko, wakakae kwa babu yao huko, wakue wale vizuri, wanywe maziwa huko.
Ukokono mama baletukana, aliyo kanabiya bana. Itololi nabukija kila lushiku, bakosha nalilo ja shihumbi. Umkayo buzuna boboshilaga, balochaga bali butikonda. Ng'wana Juli alisata, bakosha chene alitetema. Mwisho gong'weji nako kakoshilaga, ng'wene numba alilombi shakwe. Shihumbi nalikabe ginehe unene, bakosha ukantiwa kwa maganiko.
Da, I'm very sorry ndugu yangu, nilitumia lugha chafu kidogo kwa sababu sikujua. Hii story kweli inasikitisha. Kwa sababu kama unakaa mjini, unasukuma toroli, unashindia buku, unadaiwa kodi ya nyumba, watoto wale wa nini na nini, kweli kalime tu, kalime, kalime. Kalime, tutakutana huko huko sisi na sisi, ngoja sisi tuendelee kupambana mjini hapa. Kalime. Story ya kusikitisha sana hii. Basi Budagala, mimi sina mengi ya kusema, nikutakie kila la heri na safari njema. Wasalimie sana huko kijijini, waambie tuko mjini huku tunapambana. Uwe na safari njema.